Tatu.
Twende kwenye Mapinduzi sasa.
Mapinduzi ni wapi?
Young Africans imefanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali.
Zanzibar.
Nini neno lako?
Bo, unajua Mapinduzi tulienda na lengo ya kubeba kombe. Sie ndio tulibeba kombe ligi mwaka uliopita. Okay? Na programu yetu ni mwaka huyu vile vile tubebe kombe. Okay? Hata kama tulifanya draw jana. Ile ni nani wanaita accident. Accident ni jali ilitokea, haikuwa mprogram. Ila tutaenda semi finali, tutaenda finali na tutafanya namna yote kombe tuibebe.
Tumalizie mwalimu, mkurugenzi wa benchi la ufundi.
Mara ya pili.
Yanga ina mipaka mingi sana. Yanga imegawanyika sehemu nyingi sana. Tuzungumzie pia soka la vijana.
Inagawanyika sababu gani?
Inagawanyika, inamaanisha kuna senior team, kuna women's team, kuna under 20, kuna under 17. Promotion ikoje ya wachezaji kutoka under 20 kuwapeleka katika timu kubwa? Tunashuhudia mkisajili pia wachezaji wadogo kina Dennis Nkane. Vipi kuhusu hao ambao wanatoka kwenye timu ndogo? Tutawaona?
Mtawaona, simulishaona wachezaji watatu walicheza mechi na timu kubwa wakati timu ya taifa ilicheza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Kulikuwa mechi mbili ya timu ya taifa na Yanga alienda kucheza kule Zanzibar, alicheza mechi mbili. Okay? Simuliona kulikuwa wa 17. 17 wawili, under 20 wawili. Na walicheza kipindi mrefu, walicheza. Unasikia? Na program ni ile pole pole, mtaona, mtavumbua wachezaji. Unajua shida ni nini? Shida ni wachezaji wengi wale wa 17 under 20. Ni wachezaji wenye hawana ile base. Hawana base yoyote mpia. Wanajua mpia hauna base. Hauwezi enda timu kubwa kama hauna base. Na lengo letu ni kuwapatia ile mabase. Base ni kusema anacheza namba 6. Namba 6
Basi ukimaanisha msingi mwalimu, si ndio? Ile foundation, si ndio?
Foundation njoo ile.
Okay, msingi hiyo Kiswahili.
Ile msingi ile 65% hawana ile msingi.
Okay.
Hata kama unajua kuchenga, unaweza kukimbia, mpia sikuchenga na kukimbia. Mpia uko na vitu mingi yenye unaweza kufanya. Mwenzangu alienda, siwezi enda pale, mimi nitafanya hivi. Niko namba 6, kazi yangu ni hii, ni hii, ni hii. Niko wing, kazi yangu ni hii, ni hii, ni hii. Na ile ndio tunawafundisha. Ile wanayo, wanayo. Sasa sisi tunawaongezea ile mabazi, ile misingi ile kwa kuonesha kama huyu anafika. Kuna wachezaji wawili leo hii nadhani kama hata benchi kwa timu kubwa wanaweza wakakaa na kuingia katika mechi ya ligi na wakafanya vizuri sana. Na namna timu inafungwa, unajua mwalimu inafaa unaangalia timu inafungwa sababu gani, namna gani. Okay? Ila ukiangalia ku dakika 90 mechi inayochezeka, bon, isipokuwa kufungwa magoli, goli ya kwanza ilikuwa goli nzuri, wanafunga goli nzuri, ukiangalia magoli ingine yote ya pili, ya tatu, ya nne ni magoli yenye inaingizwa bila kutumia nguvu yoyote. Unasikia? Bila kutumia nguvu yoyote. Na kingine unajua kama unafungwa ine inafaa uangalie wenzetu walikuwa juu sana, walikuwa vizuri, sababu ni matokeo yenyewe inaonesha kama goli ine ni nyingi na goli ine ni kitu kenye kinaonesha kama timu mlicheza nayo ilikuwa vizuri zaidi kuwashindia, sivyo? Okay, ila ukaangalia goli ine, ukiangalia kisi mechi inachezeka uwanjani, hakuna kitu kenye. Mimi naangalia timu ya Simba, nasikia waliniambia walifanya usajili mzuri, kweli sio mbaya. Ila mimi sikuona isipokuwa kuingiza goli kufunga, kitu kenye walifanya kia zaidi kuonesha kama walikuwa juu sana ya timu ya Yanga. Ila kitu timu ya Yanga kitu naona leo ni wachezaji hawakuwa vizuri, hawakuwa vizuri kuhusu fitness. Unasikia? Juu mchezaji wa unacheza ligi kuu hata kama ni wanawake unapaswa kuwa na uwezo wa kwanza nikashambulia napaswa kurudia, nikashambulia napaswa kurudia. Na ile ilionekana kama pale walikuwa chini wachezaji wetu wa Yanga walikuwa chini kidogo. Na ile tu ndio inaonesha kama hata ukiangalia wakati wanashambulia wachezaji, Aisha akamata mpira akachenga akaenda, iko peke yake, wa midfield wote biko mbali mbali sana. Unaona, na ile inaonesha kama fitness kwa kwenda na kurudi ilikuwa chini sana. Sini kitu inatupatia shida kwa sie kuendesha, kuna kufika mbele ya goli mara nyingi ni ile fitness.
Rekodi Rekodi za kocha Edna Lema zinaonyesha kwamba katika michezo minne ya dabi ambayo amecheza, mitatu ameweza kupoteza, mmoja ameweza kupata sare. Lakini pia kwa msimu ambao ulipita aliweza kuondoshwa katika benchi la ufundi. Pengine ni kitu gani Edna Lema mwalimu
Nani aliondoshwa? Edna kuondoshwa katika benchi ya ufundi.
alijiuzuru?
Edna akuondoshwa katika nani ya ufundi. Unasikia? Edna mwenyewe alifanya nini? Alijiuzuru, okay? Na tukiangalia mtu kama anajiuzuru, kama mtu unasema kama bon kweli na alijiuzuru, analeta sababu. Sababu gani alijiuzuru? Viongozi ni wa viongozi wenyewe kuna akili, wakaangalia sababu wakasema okay, kumbe kama ni hivi donc Edna anaweza akaendelea. Unasikia? Ilikuwa tu gisa alijiuzuru kisha mwenyewe akaona kama saa ingine alifanyia kosa na alijiuzuru, singefaa ile kujiuzuru. Okay, akaona kisha akafanya contact na viongozi wakaona kama basi gisa alijiuzuru na gisa analeta sababu, sasa tunamuelewa. Donc sio kitu moja kubwa sana, anaweza karudi na ndio maana alirudi.
Baada ya matokeo haya sasa, pengine yanatoa taswira gani kuelekea katika kupata ubingwa kwa upande wa wanawake?
Bo, kupata ubingwa upande wa mai ni kutengeneza timu tu. Hii ni mechi ya 4, kuna bakia mechi karibu 18, mechi 18 inabakia. Okay? Hii iko mechi 18 ni mechi mingi sana. Ni mechi mingi sana. Kwa kutafuta ubingwa ni kila siku inafaa kujenga timu na kuangalia program. Unaangalia mie leo nadhani mara ya kwanza naona mechi ya wa Princess ya Yanga mie uwanjani. Nalikuwa naonaga ku TV mwaka jana, unasikia? Hata mwaka huyu bahati mbaya mimi nalisafiri, mimi nalijulia jana natoka Ulaya kutokea tarehe 20 nalienda Ufaransa kuhusu maprogramu mengine ya matunzo ya matunzo ya mwili. Okay? Na narudia jana ila nani kusema kama ubingwa unafanyika kwa mechi tatu, ile sidhani kama kocha fulani anaweza kukuambia sasa nitakuwa ubingwa sababu nacheza mechi tatu. Haiwezekani. Lengo ya klabu ni wende wafikie mbali na wafikie ku ile unataka kusema ya ubingwa. Na ila tunaenda tengeneza timu pole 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 na kufikia kwa hiyo.
Hongera kwa mchezo mzuri pia, lakini labda kwa upande wa timu yako unahisi ni sehemu gani ambayo timu pinzani iliweza kuwashika na kuwasababisha kutengeneza matokeo?
Okay, timu nadhani kule mbele. Kule mbele ukiangalia timu gisi mimi naona kuna mchezaji yule nani Aisha anapambana mara nyingi mwenyewe. Unasikia? Pembeni wa wingi hawamsaidie sana kwa ile yeye anafanya, na wao wanapaswa kufanya vile. Unasikia? Na ukiangalia kwangu mie kule mbele njo kungali nani ubovu kidogo. Huku nyuma hata kama wanafungwa goli 4, mimi inafaa kuangalia namna gani wanafungwa ile goli 4. Unasikia? Ile ni makosa ya kufikiria, sio makosa ya uwezo wa wachezaji. Ni makosa ya kufikiria. Saa nyingine anawazia vibaya, anaangalia mpira pale ya kuangalia mtu. Ile ni vitu yenyewe itatumikiwa kwa gisi wakuwe na ile wazoee kufikiria haraka. Ila kufuatana na swali yako ni kule mbele njoo kuko shida.
Mwalimu, kila siku zinavyoenda soka la wanawake linazidi kuwa na mashabiki wengi. Tumeshuhudia watu wengi wamekuja kweli.
Na mimi natoka kusema hapa sasa hivi, naliambia watu nalikuwa naangalia mechi yao. Angalia washabiki wengi sana. Kwa walikuwa wengi kushindia hata mechi nyingine. Kuna mechi nyingine naliwaambia wakati mimi nilikuwa Yanga. Kocha, washabiki walikuwa wengi hivi uwanjani wana kabisa.
Kwenye senior team.
Ni vizuri, ni vizuri.
Tunategemea sasa kuiona Yanga Princess iliyokuwa bora zaidi kutokana na benchi la ufundi, hata kusajili. Tumeona mmesajili pia wachezaji kutoka Burundi. Nini sasa mipango yenu kama uongozi, tuione tena Yanga Princess ikiwa bora, isifungwe magoli mengi kama haya?
Kufunga goli mingi sio nani. Manchester City, Arsenal walikuwa wanachezea fasi ya kwanza ya pili na wakacheza, unaona kuna fulani anapigwa 6, 5 wakati biko na wachezaji wazuri.
Kufungwa ine sio problem. Lengo ni nini? Lengo ni kutengeneza timu. Mnajua sasa Champions League ya wanawake inakuwa. Okay? Matimu kubwa inafaa kuwe na ile program development ya timu ya wanawake kwa kufikishia wachezaji wakuwe wanane waende mbali na wacheze ile ma competition. Na sie development yetu itaendelea, itaenda kwa ile njia ya kutafuta kweli kutengeneza timu ya wanawake. Hata FIFA anafanya mabitu mingi sana kuma federation kusudi nani ya wanawake ikue juu sana. Ikue juu sana. Na lengo letu ni vile tutatengeneza timu, tutaleta wachezaji wazuri kwa kusajili.
Kwa kusajili manake. Okay.
Tutatengeneza timu na kusajili wachezaji wazuri. Kusajili hatuyamaliza. Tutaendelea, inabakia siku karibu 10. Nadhani mtapata habari ya wachezaji wengine wenyewe watasajiliwa. Nadhani.